Mwili wa mwendeshaji baiskeli wa Kenya Suleiman Kangangi aliyefariki katika mashindano wiki mbili zilizopita nchini Marekani uliwasili mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu siku ya jana kwa shughuli za mazishi itakayofanyika kesho Alhamisi. Waendeshaji baiskeli kutoka kaunti za Kakamega, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na maeneo mengine walikusanyika katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Eldoret na kuwasha mishumaa kama njia moja ya kumpa buriani mwenda zake. Kangangi alifariki Agosti 27 baada ya kupata ajali wakati wa mashindano ya Vermont Overland Gravel Cycling nchini Marekani. Kangangi aliyekuwa akifanya mazoezi katika mji wa Iten aliwahi kuwakilisha Kenya katika mashindano tofauti yakiwemo yale ya Jumuiya ya Madola na michezo ya Afrika. Pia alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya waendeshaji baiskeli. Waendeshaji baiskeli wenzake walimwenzi kama kielelezo katika mchezo huo.
Hip hip Sule! Hip hip Sule! Sisikii sauti. Hip hip Sule! Hip hip Sule! Hip hip Sule!
Tumejiunga kwa kikundi hiki kwa sababu yake. Tuliona bidii yake na tukaona ya kwamba lazima tuweze kuiga mfano wake. Kwa hivyo tunasema tu yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ayalaze roho yake mahali pema.
What I want to say about Sule Kangangi, when we came in 2018, when he came from Uganda, he welcomed us so much. We were in Iten, he welcomed us. He gave us a rental house, gave us food. We trained together, we jogged together every day, we moved him together.
We are drawn from all walks of life, all cyclists from all over here to come and receive the body of one of our colleagues. And we want to say Sule has really impacted more and more of our friends, young generations, and is drawn from our home of champion Eldoret, and we are proud about that.
Sule! Sule!
Thank you very much.
Mazishi ya Sule yataandaliwa hapo kesho. Klabu ya Uingereza.